It's TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.
Ndiyo ndugu mtazamaji wa TZ Spy TV, karibu tena kwenye siku nyingine, siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2022, ni kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo kama kawaida. Nikishika gazeti la kwanza ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari ya kwanza inasema kwamba Majaliwa afunguka mabasi ya mikoani kusafiri usiku. Kurasa namba 3 kuna taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba shahidi ya kuhamisha tena kesi ya Mbowe. Hii ni habari unaipata kwenye gazeti lako la Mwananchi kurasa namba 2. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Mwananchi inasema kwamba serikali yafungua milango, yatoa leseni mpya kwa magazeti yaliyofungiwa, na pia Tanzania marekebisho ya sheria za habari. Ukurasa namba 5 kuna maelezo zaidi kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba simu janja na lifti zatajwa kichocheo cha ukimwi. Habari zaidi ni kwenye kurasa namba 4 na namba 15 ya gazeti lako hili la Mwananchi. Habari nyingine ni ya DPP anasema kwamba ushahidi ulikuwa dhaifu mauaji ya askari. Kwenye ukurasa namba 4 ya gazeti lako la Mwananchi utapata taarifa zaidi. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Zanzibar Leo. Habari ya kwanza inasema kwamba Nape ayatoa kifungoni magazeti 4. Kurasa namba 2 ni kwenye habari zaidi katika gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari nyingine inasema kwamba kesi 42 za udhalilishaji kwa wanafunzi zaripotiwa Pemba. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari nyingine inasema kwamba Dr. Mzuri apinga adhabu kwa mtoto wa kike aliyedhalilishwa. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 3 ya gazeti lako hili la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Othman anasema viongozi wakuu wamenifunza, azungumzia mazingira ya siasa Tanzania, ahimiza ushirikishwaji mpana wa wananchi. Kurasa namba 2 kwenye gazeti la Zanzibar Leo kuna habari zaidi. Habari nyingine inasema kwamba serikali yapongezwa kuanzisha bima ya afya. Ukurasa namba 2 pia utapata taarifa zaidi kwenye gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Habari ya kwanza inasema kwamba mzuka wa Aucho na Mayele unashtua, Nabi apagawa mazoezini. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Mwanaspoti. Inasema kwamba rekodi Yanga imecheza mechi 21 za ligi kuu bila kupoteza. Habari zaidi ni kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mastaa Man United wamtaka Poch. Habari zaidi pia unaipata kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema kwamba ASFC kesho Jumamosi Baga Friends na versus Azam saa 1 kamili usiku uwanja wa Chamazi. Habari nyingine inasema kwamba hadithi ya Beka Mfaume ndani. Habari zaidi kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti unaweza ukaona. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Mo ya mwaga noti Simba. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari zingine ni kuhusu kwa Manchester United versus Southampton Premier League yao hii ni siku ya Jumamosi saa 9 jioni uwanja wa Old Trafford. Habari zaidi unapata ukishika gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine ni katika gazeti lako la Uhuru. Habari ya kwanza inasema kwamba serikali yafungulia magazeti, ukurasa namba 2 unapata taarifa zaidi ukishika gazeti lako hili la Uhuru. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mwalimu wa dini mbaroni kwa kulawiti watoto wanne, ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Uhuru kuna taarifa zaidi. Nyingine inasema kwamba Majaliwa aonya wafanyabiashara ni wale wanaopandisha bei kiholela, aagiza uchunguzi wa kina viwandani. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Uhuru inasema kwamba serikali kuendelea miradi yote ya NHC iliyokwama, kurasa namba 4 kuna taarifa zaidi ukishika gazeti lako hili la Uhuru. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Maabara hospitali ya Mloganzila yatambulika kwa ubora duniani. Maabara ya hospitali ya Mloganzila yatambulika kwa ubora duniani. Ukurasa namba 3 ya gazeti lako hili la Uhuru utapata taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba chui yavamia kijiji yaua mtoto ajeruhi wanne. Ukurasa namba 2 kuna taarifa zaidi kwenye gazeti lako hili la Uhuru. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Majira. Habari ya kwanza inasema kwamba sababu za wanawake kukosa mikopo za tajwa ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Majira. Habari kubwa nyingine inasema kwamba ajali za changia ugonjwa wa kifafa. Ukurasa namba 9 kuna habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba WHO yazitaka nchi tajiri kufadhili mpango wa COVID. Kurasa namba 19 wa gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku, utapata taarifa zaidi. Gazeti hili na habari kubwa nyingine nasema kwamba magazeti yaliyokuwa jela yaachiwa huru, ni utekelezaji agizo la Rais Samia na Nape ayakabidhi leseni. Wadau sasa kukutana kujadili marekebisho yaliyopelekwa serikalini ya sheria ya habari. Ukurasa namba 4 kuna taarifa zaidi kwenye gazeti lako hili la Majira. Habari kubwa nyingine ni ya korona ya ua watatu mwezi huu. Habari zaidi ni kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Majira. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mawakili wa kina Mbowe wang'ang'ania shahidi. Ukurasa namba 4 kuna habari zaidi kwenye gazeti lako hili la Majira. Habari kwenye gazeti nyingine inayotushika ni gazeti la Nipashe. Wanafamilia wauawa madai wizi wa pikipiki ni wapi? Ukurasa namba 3 kuna taarifa zaidi, ushike tu gazeti lako hili la Nipashe mwanga wa jamii. Habari kubwa nyingine nasema kwamba magazeti marufuku yatoka kifungoni, yapewa leseni papo hapo, wadau wafunguka sheria vyombo vya habari kufumuliwa. Ukurasa namba 2 na namba 4 kuna taarifa zaidi, shika gazeti lako hili la Nipashe. Habari kubwa nyingine nasema kwamba wabunge wavutana kuhusu sakata la Ngorongoro kwenye ukurasa namba 5 gazeti lako hili la Nipashe kuna taarifa zaidi. Habari nyingine nasema kwamba shahidi aliyeugua kizimbani akomesha kesi ya Mbowe. Pia habari unaipata vizuri katika gazeti lako hili la Nipashe. Habari ya michezo kwenye gazeti la Nipashe inasema kwamba Simba imesema tutawapa raha wa Tanzania. Ukurasa namba 24 utapata taarifa zaidi kuhusu haya maneno ya Simba. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Jamvi la Habari. Habari ya kwanza inasema kwamba mbunge amesema hali ya mbaya Ngorongoro. Salome Makamba aibua makubwa siri ya matajiri waliopo nyuma kutetea Wamasai, kumbe wao ndio wamiliki mifugo mingi ni na si Wamasai. Habari hii unaipata kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari inaendelea kusema kwamba mifugo iliyopo ni zaidi ya 400,000, ni zaidi ya 800,000, lakini 20% tu ndio inamilikiwa na Wamasai. Anasema 60% ya wananchi wanaoishi Ngorongoro hawajui kusoma wala kuandika kwa sababu ya kutumikishwa kuchunga. Ukurasa namba 4 una habari zaidi kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine inasema Majaliwa amesema umakini unahitajika kuigawa TANESCO. Habari zaidi unaipata ukisoma gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Inasema kwamba serikali yafungulia magazeti 4 yaliyokuwa kifungoni. Ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari kuna taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Rais Mwinyi atumbwa vigogo wizara tatu, kurasa namba 5. Pia kuna taarifa zaidi, shika tu gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Gazeti lingine linalolishika ni gazeti la Tanzania Leo, na ndo gazeti nililo nalo na ndo gazeti la mwisho kwa siku ya leo. Habari ya kwanza inasema kwamba CCM wamjulia hali Profesa J Muhimbili, Chongolo na Shaka wafikisha salamu Za Rais Samia. Ukurasa namba 2 kuna taarifa zaidi kwenye gazeti lako hili la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari kubwa nyingine nasema kwamba Nnauye afungulia magazeti manne na kuyapa leseni. Ukurasa namba 2 utafahamu taarifa zaidi ukishika gazeti lako hili la Tanzania Leo. Habari kubwa nyingine nasema kwamba ukipandisha bei ya bidhaa kikangoni, serikali yatoa misimamo kwa kuwashtaki wabunge wa hoji FCC yapewa maagizo. Ukurasa namba 3 kuna taarifa zaidi, shika gazeti lako hili la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari kubwa nyingine inasema kwamba ndani Uviko 19 ya ua watatu Februari 22, 2022. Kurasa namba 4 kuna taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Majaliwa amesema umakini unahitajika kuigawa TANESCO. Kurasa namba 4 kuna taarifa zaidi kwenye gazeti lako hili la Tanzania Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Rais Samia kukamilisha miradi minne ya NHC da. Kurasa namba 2 kuna taarifa zaidi na habari picha unamuona ni Ridhiwani pale. Asante kwa kusikiliza magazeti yako ya leo, ndugu mtazamaji wa TZ Spy TV, usisahau kusubscribe uwe wa kwanza kupata hizi taarifa kwa wepesi na uharaka zaidi.